Somo tulionalo ni imani kwa ajili ya maisha marefu, na jana nilisema tunajifunza nini maana ya imani. Yaani ukisikia imani, imani sio kusema ninaamini mambo yatatokea, yaani naamini tu kuna siku nitakuwa tajiri. Hiyo sio imani, hiyo inaitwa kujitia moyo. Yaani kitu kinachoitwa imani ni lazima kiwe kimezalishwa ndani ya moyo wa mtu kwa sababu ya kile alichokiona katika neno la Mungu. Kama unachosema unakiamini hauna msingi wa neno la Mungu, kwamba mimi nimeamua kuweka maisha yangu kuyacheza kamari kwa sababu ya Ayubu ngapi ngapi au Luka ngapi ngapi au Mathayo ngapi ngapi, hiyo sio imani. Yaani imani ni kujenga mfumo wa maisha kutokana na kweli ulizozipata katika neno la Mungu. Imani ni kujenga mfumo wa maisha kutokana na kweli ulizoziona katika neno la nani? La Mungu. Imani ni kujenga maisha au mfumo wa maisha ya kila siku kutokana na kile ambacho umekiona, umekielewa na umekiamini kutoka katika nini? Neno la Mungu. Lakini ukisema tu, kwa mfano mtu anasema nitakuwa tajiri tu, unakuta ameweka kanyimbo kake pale, ipo siku yangu tu, ipo siku. Hiyo inaitwa kujitia moyo katika Bwana, ila sio imani, na hutapata chochote, kwa sababu imani ndo nguvu inayofanya vitu visivyoonekana vije katika ulimwengu unaoonekana. Tunahamisha visivyoonekana, mafanikio, maendeleo, afya, ulinzi, usalama, vyote vinaletwa na nguvu ya nini? Ya imani. Sasa uwezi ukaamini kitu kwamba kipo au kitatokea wakati haujakiona kwenye neno, kwa sababu ushahidi ya kwamba kitu kipo ni mpaka Mungu amesema kipo. Kama Mungu hajasema kwamba kipo au kinawezekana, wewe ukijaribu kuamini kwamba kipo au kinawezekana, unajipotezea tu muda, hakitakuwepo wala hakitafanyika. Kwa mfano, tunaamini ya kwamba tutakwenda mbinguni ni kwa sababu Yesu alituambia anakwenda kutuandalia makao nyumbani kwa baba yake. Baba yake anakaaga wapi kwani? Si mbingu ni mbingu za Bwana. Kwa Mungu anakaa mbinguni. Na Yesu alisema nyumbani kwa baba yake, huyo baba yake kuna nini? Kuna makao. Alafu yeye pia anakwenda kuandaa mengine yapo, lakini anakwenda kuandaa tena. Akisha kukamilisha atakuja atuchukue. Kwa ujasiri wa kusema tunakwenda mbinguni ni kwa sababu Yesu ametuhakikishia kwanza kuna makao, lakini mbili kaenda kutengeneza tena. Alafu amesema akimaliza tu atakuja atuchukue ili yeye alipo na sisi tuwepo. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, si sawa? Kwa hiyo ukisema ninakwenda mbinguni, ninakwenda tu kwa sababu kanisani kwetu wanasema kuna kwenda mbinguni, kutokea wapi? Kama unachokiamini hakina msingi wa neno la Mungu, hiyo sio imani, ni utaratibu tu, ni mapokeo tu, ni matumaini tu. Kwa hiyo imani ni mpaka kile unachosema unakiamini kimethibitishwa na nini? Tena ikiwezekana kwa maandiko mawili au matatu na watu tofauti. Useme tu Luka akasema kwenye mstari sura ya 3, Luka huyo akarudia sura ya 7, Luka akarudia sura ya 10, bora hata huyo. Lakini kwa mfano Luka alikizungumzia, Mathayo akakizungumzia, Marko akakizungumzia, Yohana naye akakizungumzia. Maana yake ni mashahidi zaidi ya mmoja. Luka anasema alikiona au kipo, Yohana naye anasema kipo. Si unaelewa ninachosema? Sasa ukishaona watu wawili wa Mungu kwenye Biblia au mashahidi wa Mungu wawili tofauti au watatu au zaidi wamesema hiki kitu kipo, kipo. Sawa. Au Mungu mwenyewe Bwana akasema nitakubariki wingi yako, nitakubariki utokako, nitakufanya kuwa kichwa wala sitakufanya kuwa mkia. Aliyesema ni Mungu, hata kama hakuna sehemu nyingine alirudia hiyo sentensi, ili mradi maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa. Bwana, maana yake Bwana hahitaji kuongea mara mbili mara tatu ili ujue kwamba ni kweli. Bwana akisema mara moja inatosha, kwa sababu Mungu hajui kusema uongo. Ila kwa vitu vingine ambavyo havijasemwa na Mungu tunaangalia, je, kuna sehemu zaidi ya hapo? Ili lengo ni kuepuka upotoshaji, kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu anasema anaamini kitu lakini kimesema sehemu moja tu ya Biblia na yeye kakibeba kama kilivyo, halafu anasema kitatokea. Hakitatokea kwa sababu inawezekana mtu alisema mawazo yake. Kwa mfano, Paulo kwenye kanisa la Wakorinto alisema wanawake wafanyeje? Waabudu au wasali wakiwa wamefunika nini? Ni kwenye Wakorinto tu, tena sura moja.
Hajasema kwa Waefeso, hajasema kwa Wakolosai, hajasema kwa Wathesalonike, hajasema wakati anamwandikia Timotheo kwamba kanisani kwako wafunge viremba. Ni kanisa moja tu kwenye makanisa yake yote. Uwezo ukasema kuanzia sasa usipofunga kiremba mwanamke uendi mbinguni kwa sababu una kiremba kichwani. Ni kanisa moja tu, na kulikuwa na sababu, ni kwa sababu wanawake wa kanisa la Wakorintho walikuwa wajeuri, wanawapanda waume zao vichwani. Kwa hiyo mmoja kawa kaadhabu fulani kuonyesha kwamba ni wanamilikiwa, wafunge viremba kama ishara ya kumilikiwa. Ni wake za watu wako chini ya mabwana. Funga kiremba kuonyesha kwamba wewe sio single, unamilikiwa na mtu. Funga kiremba sio kwa sababu eti ni utakatifu. Lakini sasa kuna watu wamelibeba kama ilivyo akina Full Gospel pia. Ndio utaratibu, usifunge kiremba uende mbinguni. Ni wewe tu na tafsiri yako mzee. Kuna kitu mbinguni wanakwenda watu bila viremba. Maana Mungu mwenyewe amewaruhusu wazaliwe bila viremba. Alikuwa anafunga viremba, kakizaliwa kabinti kana kiremba kuonyesha kwamba ndivyo inavyopaswa kuzwa hivi hivi. Lakini pointi ya msingi ni kwamba ukifunga kiremba amen, usipofunga safi pia. Kiremba hakimpeleki mtu mbinguni. Ingekuwa ni viremba waswali suna wote wangekwenda mbinguni. Kuna wale maninja, yani unakuwa unaona macho tu, wale ndo wataalamu sasa. Ila hawaendi mbinguni kwa sababu ya remba, mpaka awe na Yesu ndani yake na anaishi maisha matakatifu. Unanielewa ninachokisema eh? Sasa huo ni mfano najaribu kuonesha kwamba unapoiangalia maandiko, unaposema nimejenga imani, naamini kitu ndio msimamo wangu, lazima pia uangalie, je, inakubaliana sehemu nyingi au wewe unataka kuja na kitu kako alafu uwe kibwetere? Halo. Halo. Ndio. Sasa tuendelee kidogo. Imani nimesema ni mfumo wa maisha ambao mtu ameujenga kutokana na yale aliyoyajua au aliyoyagundua kwa msaada wa Roho Mtakatifu kutoka katika nini? Neno la Mungu. Uwezo ukasema mimi ni mtu wa imani kama unachokiamini akijajengwa katika msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Basi kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu pasipo neno la Mungu hakuna kitu chochote kilichofanyika. Vitu vyote vilifanyika kwa neno, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo imani si imani mpaka iwe imezaliwa kutoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo maanake usije ukasema nina imani, nina imani nitajenga. Umeona wapi maandiko yanayokutia moyo kwamba lazima uwe na nyumba? Lakini ukikagua kwenye Biblia utaona maandiko yanasema angalia utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Tena sio nyumba, nyumba nzuri. Nyumba, yani ukisema nyumba sio nyumba, ni nyumba nzuri. Mungu anataka watu wajenge nyumba nzuri na wakae ndani yake. Kumbukumbu la Torati 8:11 na kuendelea. Alafu anasema na pesa zako zitakapoongezeka. Kwa hiyo Mungu hataki aone hela zinaisha. Mungu anataka ulikuwa na laki moja, laki moja izae tano, tano zizae milioni 5. Hey, baada ya miaka 5 hela imeongezeka kuliko ulipoanzia. Sio umefilisika unasema natamani nirudi nyuma. Mungu anataka vitu viongezeke. Anasema fedha yako itakapoongezeka, dhahabu yako itakapoongezeka, watoto wako, wanyama na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Kwa hiyo kuanzia hapo unaweza ukajenga imani ya kwamba mimi ninaamini kwenye maongezeko tu, siamini kwenye kufilisika, siamini kwenye kuishiwa, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 17 ya kwamba anataka kila nilicho nacho kifanyaje? Kiongezeke. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kwangu ni maongezeko, sio kufilisika, sio kuishiwa, sio kukopa, sio kuombaomba. Kwa hiyo kutokea hapo unaweza ukasema mimi ninaamini kwenye kuongezeka tu. Wewe uko sahihi sasa. Maana yake hiyo ni imani sahihi, kwa sababu kinywa cha Bwana kilisema angalia utakapoingia katika nchi anayokupa Bwana na kila ulichonacho kitakapofanyaje. Kwa hiyo Mungu anatarajia watu wa kwake ambao hawajamuasi na kumwacha waongezeke, sio wafilisike, sio walalamike waseme ninajuta kwa nini nimechezea ile hela, nirudi tu miaka 3 nyuma nirekebishe makosa. Nimewahi kushika milioni 20 miaka 10 iliyopita. Sasa hivi hata 50,000 ni kazi. Mimi nikutie moyo wewe unanitazama. Kama ulishika laki milioni 10 ukiwa una Yesu, ukiwa unaishi maisha ya dhambi, ukiwa mtu wa club, ukiwa mtu wa ujinga, mshirikina, hivi sasa hivi una Roho Mtakatifu, kuna hela itakukataa kweli? Tuongee vizuri. Ulikuwa gizani unashika hela, umekuja nuruni ndio ushinde kushika hela. Acha nikuulize swali. Hivi unajua mtu akiwa gizani anabahatisha? Nisikilize vizuri nikupe ufunuo. Mtu akiwa gizani anaishi maisha ya kubahatisha.
Kwa sababu huoni hata unapokanyaga. Mtu wa gizani hana hata spidi. Naomba nisikie, gizani hakuna kuona kwa usahihi, kuna kubahatisha. Gizani hakuna spidi, kuna kunyata. Lakini kwenye kunyata huko ulikuwa unashika hela nyingi. Kwenye kunyata huko ulikuwa unapiga piga hatua mpaka watu wakasema, jamaa ni tajiri amejenga. Ulijenga bila Yesu. Hivi safari hii akili yako imefunguka. Hauna maraya, haunywi pombe, hauna tena ujanja ujanja, umeamua kuyaweka maisha yako kwenye mstari ulionyooka. Hivi safari hii ndio rahisi kufanikiwa sasa. Ndio maana mimi sielewi mtu anaposema eti ni baada ya kuokoka vitu vikaisha. Haiwezekani, ndio vitu vinapaswa kuja sasa. Kwa sababu Mathayo 6:33 maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, alafu na hayo mengine yote ambayo wapagani wanatafuta, wanakesha, wanaroga, wanafanyaje, wanaua, yatazidishwa kwenu. Sisi haya mengine ambayo wengine ndio kipaumbele kwetu ni mazidisho, ni nyongeza. Cha kwanza Mungu anachokitaka ni moyo wako. Akishakupata wewe, anakupa na vyote ambavyo unavihitaji. Mathayo 6:25 hadi 32, Yesu anasema msijisumbue mle nini, wala mvae nini, wala mnywe nini. Kwa nini? Kwa sababu hata watu wasiokuwa na ushirika na Mungu, mataifa, ndo hivyo ndo vinavyowafanya wachelewe kulala na wawahi kuamka. Wanapigania maisha ya duniani. Tumetuma hela. Unajua msemo kama hiyo, tumetuma hela. Tafuta hela. So tafuta hela, watu watakuita mzee wakati ni kijana. Ukiwa na hela hata kama ni mzee utaitwa baby. Yaani maisha yote yanawekwa kwenye vitu, hela, mali, ndio mwanadamu akaenda anavyowaza. Hayo ndio ambayo watu wanayatafuta. Yesu akasema sasa wewe ukiamka unatafuta hayo, huna tofauti na mpagani. Tena mpagani ameachwa na Mungu, hana ushirika na Mungu, hana msaada, anabahatisha, lakini bado anavipata. Vipi wewe ambaye una msaada wa Mungu? Mungu anaweza akupa wazo moja likakutoa kwenye umaskini. Mungu anaweza akakutanisha na mtu mmoja tu akakuunganisha na dili la kubadilisha uchumi wako milele. Sasa wewe na wewe uamke tena asubuhi unawaza hela. Waza Mungu. Waza ufalme wa Mungu, waza ushirika na Mungu. Alafu masaa yaliyobakia tafuta hela kwa imani. Nenda kwa ujasiri, hela zitakuja. Si kama naelewa kusema. Yesu akasema kwa sababu hayo mnayatafuta, Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnafanyaje? Mnayahitaji. Yaani maana yake kwa sababu kula, kuvaa, kunywa na mahitaji yote ya kimaisha. Yesu Mungu hajasema sio ya muhimu. Ila Yesu anasema yasikutoe roho kwa sababu kuna mwingine anayejua ya kwamba unayahitaji. Yaani nisikilize, msije mkafikiri kwamba nyie ni wakarimu kuliko, yaani wewe ni baba mzuri kuliko baba wa mbinguni. Haipo. Yaani kwamba wewe mtoto wako asiwaze ada, asome tu. Ada anashughulikia mimi. Alafu wewe ikija kwenye yeye sasa na wewe una baba yako sasa. Ila unasema nafikiri Mungu naye kwenye mengine unajua kutumia akili zetu. Mungu kidogo na akili sana, au jisaidie. Nani nilisema Jumapili nikasema anayepaswa kutumia hiyo kauli ni mtoto mchanga. Jisaidie alafu mzazi atakusaidia. Umenisikia vizuri? Mtoto mdogo anaruhusiwa ajisaidie alafu mzazi amsaidie. Unaelewa? Lakini kwa sisi ambao tunamjua baba yetu alivyo mwaminifu, anawapa mvua wema na wabaya, anawapa jua wema na wabaya. Upaswi kutumia nguvu zako na akili zako kutafuta vitu ambavyo hata wasio na Mungu wanavipata. Unapaswa kutafuta, ndio, kwa sababu kazi ni moja kati ya kanuni ya Mungu. Asiyetaka kufanya kazi na asile, ni Mungu amesema katika kila kazi kuna faida, ni kanuni ya Biblia. Lakini katika hayo unapotafuta usitafute kama mpagani asiye na Mungu. Watu wanatafuta hadi kwa kutoa watoto wao. Mzazi mwanaume analala na mabinti zake wa kuzaa ili awe tajiri. Mtu anatoa mzazi, anatoa watoto ili awe tajiri. Nguvu ni kubwa inayotumika. Mungu hataki utoe jasho hivyo. Mungu anataka utoke nyumbani umwamini ya kwamba yeye ameshatangulia mbele yako kabla hujaja. Anajua wateja waliko kabla hujafungua duka. Sasa usipomwamini Mungu ndo unaanza kutoka jasho na wewe. Ukisikia watu wanasema hela hakuna, na unasema hela hakuna. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Pesa hakuna, pesa hakuna. Basi naona unazifunga kwa sababu kumbuka wewe ni mwana wa Mungu na mamlaka. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Umecheza ngoma isiyokuhusu.
Alafu unasema ni kweli, hata mimi kwa kweli tuseme tu ukweli, ni kweli tu sisi ni wa imani, lakini tuseme tu ukweli jamani, hela hakuna jamani. Haya sawa. Kumbuka huo mdomo sio kitu kidogo. Mdomo wa mtu aliyeokoka sio kitu kidogo. Mdomo wa mtu aliyeokoka sio kitu kidogo. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kwa mdomo huo unapata uzima wa milele. Hivi kuna kitu kinaweza kanunua uzima wa milele? Kuna pesa inaweza kanunua uzima wa milele? Kuokoka kuwa mwana wa Mungu inafanyikaje? Kwa mujibu wa Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Ili uokoke unahitaji kufanya nini? Kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri, hata kufanyaje? Hata kupata wokovu. Wokovu ambao ni wa milele unaupata kwa sekunde ya kukiri kwa mdomo tu. Sasa nikuulize, kama uzima wa milele ni mkubwa kuliko pesa, ni wa muhimu na wa thamani kuliko mali, alafu umeletwa na mdomo, vipi unafikiri mdomo unashindwa kuleta hela? Niambie nyewe vizuri, unafikiri maungamo mazuri, ukiri mzuri unashindwa kuleta hela? Shida ni kwamba wewe mwenyewe unazifunga mbingu zako. Mithali 6:2 inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umenaswa, umekamatwa kwa maneno ya midomo yako. Mdomo umekuponza, mdomo umeua baraka zako, mdomo umezuia uchumi wako, maisha yako yote umeyafunga mwenyewe. Mchawi namba moja ni ulimi wako, kabla ya wale wanaoruka usiku wala nyama za watu. Mchawi wa kwanza ni wewe. Kwa ukifaulu kushinda ulimi, umeshinda maisha. Wana wa Israeli wote wakati Mungu anawatoa, tena kwanza hawakutoka kwa juhudi zao. Acha nikupe siri. Ni Mungu mzima mzima, kuanzia pigo la kwanza yeye na Musa, la pili mpaka la 10 wakatoka, sio? Mungu aliyewatoa ni mwaminifu kiasi cha kuwafikisha, lakini kiherehere chao na matumizi mabaya ya mdomo yaliwafanya waishie jangwani, wasifike mahali ambako baraka zao zilikuwa, wasifike nchi ya maziwa na nini na asali. Waliposema Musa, hatuwezi, kuna majitu, hatuwezi, wote waliosema hatuwezi wote waliishia jangwani. Na wote waliosema hata kama hatuoni njia, ili mradi Mungu yuko na sisi, yeye ni bingwa wa kutengeneza njia, walitoboa. Yoshua na Kalebu wote walitoboa. Yale mapelelezi 10 yote yaliyosema hey, kuna majitu, ni hatari, tutakufa, yote yalikufa. Uzima na mauti, mafanikio na kushindwa, maendeleo na umaskini viko kwenye mdomo wa mrokole, sio maombi ya masaa mengi. Ukimaliza kuomba unaongeaga nini? Ukimaliza kuomba unaongea nini? Ndio shida ilipo. Shida sio maombi. Unaweza kuomba kabisa masaa matatu, ukitoka huko vipi? Mnaendelea? Yaani watoto ndio tu wanaumauma humu. Kumbuka hiyo, huo ni mdomo uliokuwa na chaji, unanena kwa lugha masaa matatu. Rakakatatata. Ulikuwa unatikisa mbingu hadi kuzimu inatikisika. Alafu unaleta magonjwa mwenyewe baada. Upako uliokusanya kwa masaa matatu unahusika kushindilia magonjwa yasiondoke nyumbani. Watoto ndio wako vibaya vibaya. Sisi wengine tunaendelea, lakini watoto kwa kweli wako vibaya vibaya. Lakini tunamwamini Mungu atapona. Lakini ukumbuke ulisema wako vibaya vibaya. Watapona saa ngapi? Na umesema watapona, tujui ni leo, ni kesho, ni mwaka mmoja ujao watapona. Ila ulichoshindilia ni wako vibaya, usije ukasahau. Kwa watu wengi waliookoka maisha yao wameyanyonga kwa midomo yao. Kila nikihubiri, kama ukiwa makini utasikia siwezi kuwa mgonjwa. Karibu kila ibada, karibu kila video. Kwa nini? Kwa sababu ninajua maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa roho ni kama shamba au ardhi. Nisikilize nilivyosema na ukamate huo ufunuo na ugeusi, usije ukawa mpumbavu tena. Maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa roho ni kama shamba. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Ikiwezekana fungua ili usije ukanisumbua tena kuona unaongea ujinga ujinga. Tafuta. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema sisi ni kazi ya Mungu, sisi ni shamba. Sisi ni shamba la Mungu. Kwa lugha nyepesi, sisi ni ardhi ya Mungu. Sisi ni miliki ya Mungu. Sasa chukua ule mfano wa shamba. Ukinunua shamba hata kama hauna, sio, yani hata kama hujajenga chochote, lakini shamba unalimiliki wewe. Ukiweka kibao epuka matapeli, haiuzwi.
Kila mtu akija na kelele nimelipenda aliuzwi. Basi. Kibao hakuna anayekisimamia kwamba angalia bango. Kila mvamizi akija aliuzwi, epuka matapeli. Haya. Bango. Sasa hilo ni bango moja. Sasa jaribu kufikiri kwamba mipaka yote ingekuwa ni bango. Usipite njia hii. Onyo. Hatua kali zitachukuliwa. Haumuoni hata mtu. Ila ukishasoma bango hata kama kuna kelele, kumbe haruhusu kupita. Nguvu ya bango, sema nguvu ya bango. Sasa unapozungumza kwenye ulimwengu wa roho unaweka mabango. Ndio maana unanisikia kila siku siwezi kuwa mgonjwa. Maana kama kulikuwa na mabango 1000, 1001 limeongezeka siku ya leo. Kwa kila ugonjwa ukija unakuta mabango ni mengi. Hawezi kuwa mgonjwa, hawezi kuwa mgonjwa. Nilikufa na Kristo, nimefufuliwa pamoja naye, ninakaa ndani yake. Siku ukiingia ndani ya Yesu ndio siku nitakayoweza kunifanya niwe mgonjwa. Mabango ni mengi mpaka sasa ugonjwa wenyewe unasema ile acha ile nyie, kila ugonjwa ukitoka na ujulisha ugonjwa mwingine, usijaribu kwenda. Mabango ni mengi. Siwezi kufa mpaka Yesu anarudi. Hayo ndio mabango mapya ambayo nimeanza kuyaweka miaka miwili iliyopita sasa, baada ya kugundua. Nimeongeza mabango. Kulikuwa na ya magonjwa, sasa kuna siwezi kufa. Kuna siwezi kupata ajali. Hata dereva akisinzia gari itajiendesha tu lenyewe. Akija kushtuka anajikuta amesharudisha barabarani. Oh, samahani maabiria. Oh, nilipitiwa. Acha nitulie kwanza. Samahani maabiria. Lakini kwa sababu ni hakuna mtu kufa. Yeah. Kila anachokisema nitaishi ukiona. Ila wewe sasa unajua kifo tunatembea nacho. Sisi ni maiti tu. Yaani sisi tumeshakufa tu, sema tu tunasubiri tarehe. Ndio unavyoongea hivyo, utapona wewe. Sasa wewe ushakufa kabla kifo hakijaja. Kifo kija kinakuta bango, eneo liko wazi kwa matumizi yoyote, lazima ufe tu. Hivi unajua hakuna kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana vina maandiko mengi kwenye Biblia ni maneno na kinywa. Matumizi ya maneno na kinywa, ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ndio maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Ulimi ni kiungo kidogo, unaweza ukaona yaani ka ulimi akaweza hata kufanya ukatembea, ukisema kafanye kuwa mguu una hautembei. Lakini ndo kainjini kama maisha. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kanajivuna majivuno yaliyo makuu. Biblia inasema ulimi ni moto. Mstari wa 7, ulimi ni nini? Ni moto. Yakobo 3 kuanzia mstari wa 7, ulimi ni moto. Kwa hiyo unaweza ukayachoma maisha yako kwa maneno yako, au unaweza ukayasafishia njia maisha yako kwa ulimi, kwa sababu ulimi huo, kumbuka, moto unaochoma vitu ndio huo unaweza ukasafisha hata shamba likapandwa kitu. Moto huo ndio unaweza ukasafisha na kuwafukuza wanyama wakali ili mtu apite vizuri. Kwa hiyo mimi natumia ulimi wangu vizuri. Ulimi wangu ni silaha ya maisha. Siutumii kinyume changu, nautumia kinyume cha shetani, kinyume cha nguvu za giza, kinyume cha vikwazo, kinyume cha vizuizi. Uwezo ukanisikia nasema kitu hasi. Unajua mimi utanisikia naongea tu kitu. Hakuna atakayeanza kunisikiliza au kufuatilia video zangu asio mshirika wangu. Kwani najua ulimi wangu utakavyomfanya agundue kwamba wengine walikuwa hawaongei kwa usahihi. Sasa hivi na watu wananifuatilia Australia, Marekani, Leicester, Uingereza kule, Russia, Dubai, wanafuatilia, wako busy na mavideo yangu ya YouTube baada ya kunisikia naongelea kuhusu chanjo na sita sita. Wakahamia, wamepata kanisa la YouTube, wanaishi humo. Ila wewe sasa hujui ulimi wako una nguvu kiasi gani. Ulimi wako ni hela yako. Yaani ulimi ni kila kitu. Ulimi ni kila kitu. Kitu ambacho hakiwezi kununuliwa na pesa, maneno yalikinunua. Wokovu ulinunuliwa kwa maneno. Maneno. Unapoona unachukulia maneno ni madogo, unaona hela ni sawa, maneno ni kawaida. Hela ni ukiwa na hela milioni mfukoni, wewe una hela. Ukiwa na maneno mdomoni, bila hela wewe hauna kitu. Una maneno tu, una maneno tu. Huyu si mwongeaji tu. Ongea. Sema mpaka hela zifuate maneno. Sema amen. Amen. Usitumie vibaya mdomo wako. Mdomo wako ni hazina. Kati ya vitu ambavyo vilinifanya niwe makini na mdomo, hasa nakuja kujizungumzia mimi, ni pale nilipoona kwenye kitabu cha Hesabu 14:28. Hesabu 14:28. Wakati Mungu wakati wale wapelelezi Wamerudi wameleta ripoti mbaya, watu wote wameingiwa na hofu, raia wameingiwa na wasiwasi, tutakufa, hatuwezi kumiliki, hatuwezi tena kufika. Hofu imeingia, imetanda, hali ni mbaya, hakuna mwenye imani. Mungu unajua alisemaje? Akusema nenda kawaulize wanamaanisha au hawamaanishi. Hesabu 14:28, Mungu akasema na Musa akamwambia, nenda kawaambie wana wa Israeli, kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Sitasema wengine walifuata mkumbo au nini, ili mradi na wao waliliunga bila kuja kufuatilia ni ukweli au sio ukweli. Na wapa hivyo hivyo. Mfano, mtu anasema corona ni hatari, inaua sana, wakati familia yako nzima, ukoo mzima, mko karibu watu 100, hajafa hata mtu, na wewe umeliunga sasa, corona ni hatari, inaua, jiandaeni. Umeshaleta, umeikaribisha wewe mrokole tena mwenye mamlaka. Mimi nikwambie ukweli, kwa mfano, kwa unyenyekevu wote, corona ikiamua kuanza kuua, kati ya watu watakaopoteza watu ni Askofu Kakobe, mwingine ni Askofu Katunzi, na maaskofu wote walioikaribisha na kuiheshimu. Kwa nini? Corona inafahamu kwamba nyumba hizi vyumba vipo, ni kama guest, vyumba vipo. Ukikuta bango imeandikwa vyumba vimejaa, hata kama una hela unatafuta nyingine bila kuambiwa na mtu. Corona nayo imekaribishwa kwenye makanisa yote ambayo wameikiri, wameikubali, wanazika. Sisi hatujawahi kuzika wimbi la kwanza, hatukuzika la pili, hata hili la tatu limeshayeyuka, imebaki tu story tu na makelele kelele tu. Naona wenye vyeo ndio wanatembea na tunalitoa wenye vyeo, sema wenye vyeo, kwa sababu tu wana hofu. Mkubwa amesema wavae, watafanyaje? Ila kutoka ndani ungewaambia vipi? Wakisema wakishatoka kwenye kikao, wewe toa ujinga kuweka huko, tuendelee, endesha dereva. Toka moyoni hataki kuvaa, anajua hakuna. Ila sasa kwa sababu nchi imesema tuende kama wengine wanavyokwenda, inabidi na nyie muigize kwamba tuko pamoja. Ila kutoka moyoni hakuna. Na nielewa ninachosema? Aha. Hebu jiulize, mtu anakuja kwenye mechi labda ya Yanga sijui na Zanaco, kaja amelivaa hivi mwanzoni, dakika 15 kaliweka hapa. Hivi huyu hivi tuulizane swala la msingi, huyu anamaanisha kwamba hii ni silaha yangu ya ulinzi? Nalivaa kwa sababu tu nitafanyaje? Sisi viongozi wa Yanga tunapaswa kuwa kielelezo, tuonekane tunaunga juhudi za rais wetu, ila kutoka moyoni siliamini, ndio maana nilishaliweka hapa. Kwa sababu kama ni issue ya maisha yako inabidi ujifunike wewe kama wewe, kwa sababu unaogopa wewe kama wewe. Lakini kutoka moyoni maana yake siogopi, lakini sasa nitafanyaje nikionekana sina, nimerudisha nyuma juhudi za serikali yangu nzuri. Sasa anafanyaje? Moyoni aamini katika hayo, ila kwa unafiki inabidi awe mnafiki sasa. Unanielewa vizuri mimi? Huu ndio ukweli tu, hata kama utaonekana unakera. Ukweli saa nyingine una tabia ya kukera. Kwa hiyo ndivyo watu wanavyoishi. Ukiwauliza kutoka moyoni wao kama wao, unavaa kwa sababu unaogopa utapata, hakuna hata. Tafanyaje sasa? Inabidi tufanye hivyo, ndivyo inavyotakiwa, tukionekana tufanye sasa, okay. Sasa wewe kwa uhuru wako unasemaje? Hata kama ningekuwa na uhuru mwingine inabidi nikubaliane kwanza, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa serikali. Hapo sasa ndio unafiki unapokuja, na maisha ya unafiki ni magumu. Yaani ukiwa unaishi ya kwako, ishi ya kwako tu jamani. Hakuna watu wenye raha kama mimi. Mimi naishi ya kwangu, yaani siigizi. Namaanisha kutoka moyoni. Yaani ninachokisema ndo mimi, ninachokiamini ndo hicho. Lakini mwingine anasema, we, nitapoteza ukuu wangu wa wilaya. We, kwa mkoa hivi uyeyuke nikawe raia mwema. We, twende tuko pamoja. Ila kutoka moyoni siamini. Namkuta nyumbani anacheza na watoto wake, hana. Ila mbele ya vyombo vya habari unamuona mara amejisahau, amelishusha tena, anaongea nikiwa hapa. Nyie hamjaona watu wanaongea nikiwa hapa tena kwenye vyombo vya habari, kuonesha huyo anaonyesha kwamba siamini. Alafu hiyo mic iliyomuuliza yeye ndio imemuuliza na yule, imemuuliza na yule, na sasa imekuja kwako. Ile wanajitahidi sasa, watafanyaje unafiki? Mungu aiponye nchi yetu na unafiki. Amen. Kwa Unajua maisha mazuri ni yale ya kusimamia unachokiamini, yaani maisha ya raha. Kama ukiona kabisa kwa akili zako na ufahamu wako hali ni mbaya, ukalivaa, utakuwa makini kuhakikisha ulitoi, kwa sababu hali ni mbaya, ndivyo ulivyoona, ndivyo unavyoamini, ndivyo unavyotaka. Lakini wakikwambia vaeni tu, haiwezekani kuingia hapa bila kuvaa, unakuwa unajikaza. Mfano kama mimi nikipanda ndege huwa naumia sana kwa kweli. Zile dakika kadhaa za kuingia pale kuhakikiwa. Naongelea huko ndio. Kuna laptop kwenye begi? Hapana. Kuna vitu, kuna mafuta, kuna perfume? Hapana. Jikaza huku nasikia tayari joto lishajaa kwenye kitambaa. Kwa sababu kutoka nyumbani nilikuwa sina na sitarajii kiniokoe. Sasa nitafanyaje tu, ndio utaratibu, bila maski hawakuruhusu hata kuingia tu pale. Unakuja saa nyingine unakuta ka sanitizer kako hapa, unaigiza kama umeweka hivi kumbe hujaweka. Unakuja. Sasa siamini. Naigiza ndio kama tuko pamoja. Lakini kutoka moyoni siamini na wala sijafanya. Ndio, ndio. Kwa muda wote ambao umekaa pale inabidi ukishafika kule kwenye ndege unalitoa unaliweka mfukoni. Kwa sababu nikuulize kama hivi unafikiri kwamba aka kakitambaa katazuia corona? Unajua kaina kataweza. Ukifika kule kwenye ndege wanatoaga chakula kwenye ndege. Alafu sasa pale unaweza kukuta labda dakika 5 hadi 10. Alafu siti za ndege ziko karibu kama hivi. Sasa ule muda lazima sisi wa Tanzania tumezoea kuongea. Lazima mtaongeleshana, unatoka wapi, unakwenda wapi. Sasa muda wa chakula hivi. Hapa hamjaambukizana ingawa kule mlijifanya mmejikinga. Dakika 10 za kula hapa hamwezi kuambukizana. Sasa tumejikinga au tunataniana? Utani wa makusudi ili tuwaoneshe wazungu ya kwamba tuko na ninyi. Angalia hata kwenye viwanja vya ndege tuko na ninyi. Ndani huku tunakula mate yanarukiana. Hakuna kitu. Usanii juu ya usanii. Haya, watakwambia leta ushahidi kama ni kweli, twende kwenye ndege tupande wote tuone. Labda asigawe chakula. Wakigawa tayari ni kweli. Haya maisha sio watu wanayachukuliaje. Nilikuwa wapi? Nikumbusheni watumishi wa Mungu. Hesabu 14. Kama alivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Sasa naomba unisikie vizuri. Kwenye lile kundi la watu waliokuwa wanapiga kelele, Musa turudishe Misri, waliokuwa wamekwenda Kanaani wakajionea hali ilivyo mbaya, ni watu 10 tu. Au 10 waliporudi, hao wengine wakasema haiwezekani watu wawili waseme ukweli kuliko 10. Hawa 10 wote wanasema ni hatari, wawili tu ndo wanasema Mungu atatufikisha. Wewe tujiongeze, wengi wape. Sauti ya wengi, sauti ya Mungu. Huko ndio ilikuwa ilianziaga hiyo sauti ya wengi, sauti ya Mungu. Ilianziaga jangwani. Sasa wakawasikiliza, wakaanza mgomo, hey, hatuendi, hatuendi tena, tunataka kurudi Misri, tunataka kurudi Misri, hatuendi Kanaani, hatuendi Kanaani. Ukiwauliza mmejuaje? Wamesema kuna hatari, wamesema watu wanakufa, wamesema korona ni hatari. Mmeona aliyekufa, shangazi yako amekufa? Hajafa, lakini ni hatari. Baba yako amekufa? Hapana, lakini ni hatari. Mwanachuo mwenzako wa darasa moja amekufa? Hapana, lakini ni hatari. Unayelala naye chumba kimoja ameugua akafa? Hapana, lakini ni hatari. Ili tu ionekane kwamba na sisi tunacheza wimbo wa dunia. Hakuna, sisi tunacheza za kwetu. Mungu aliyetuokoa na wimbi la kwanza akatuokoa na wimbi la pili, na aka katatu kenyewe kameshalala yo. Hata atakayokuja yote atalala chali. Tutashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Yaani ionekane tu na sisi tunalia hivi. Mungu aliposema lieni na wanaolia, kumaanisha leteni msiba nyumbani. Maandiko yanasema lieni na wanaofanyaje? Maana yake mambo mawili, kama dunia nzima imepitia hiyo changamoto, tuwaombee Mungu awasaidie na wao washinde. Hiyo ndio maana ya lieni nao.
Ya pili, mbali ya kuwaombea Mungu awasaidie washinde, tukubali ya kwamba jamani, wengine wanapitia pabaya. Ndio, yani wao ndo wana tatizo. Sisi kwa huruma zetu za kibinadamu tukubali ya kwamba corona inawaua huko sana Marekani, inawaua kule India, hata Uganda na kielele chao nao wanakufa. Yani tusikatae, tulie nao, lakini tusilete msiba kwetu kwa kuwa wanakufa huko na sisi tuanze kufa sasa. Mnaonaje tufe na sisi ili tuwaunge mkono? Huo ni ujinga. Sema ujinga. Sema ujinga Pro Max. Hello. Imagine. Yaani wewe unasema, hey, jamani nimeona matangazo barakoa inaokoa. Hiyo ndo tangazo, barakoa inaokoa. Mimi siamini kama sisi tunatumia barakoa kuliko Wamarekani waliokuwa wanakufa 10,000 kwa siku. 20,000 kwa siku, 30,000 kwa siku. Marekani walikuwa walifika hiyo level. Italy. Yaani sisi tujue kutumia barakoa kuliko mazungu ambayo serikali inaweza ikakupata barakoa 200 peke yako kama unazitaka. Huku barakoa mpaka ushone mwenyewe, chukua socks uigeuze kwa barakoa. Lakini mbali ya kwamba barakoa inaokoa, yale majamaa ndio yaliyokufa mengi yanaweza kupata barakoa muda wote. Kama ni chuo au nunui unaletewa, zinamwagwa na serikali. Lakini bado wao ndio wanaoongoza kwa fanyaje? Kwa kufa. Sasa barakoa inaokoa au barakoa ni zuga? Barakoa ni miradi ya watu. Huo ndio ukweli unaumiza, ndio. Turudi kwenye mikono ya Mungu, tukubali ya kwamba Mungu anawalinda maskini wake. Mungu ameshajua hawa na hali yao mbaya. Aka jamaa kakichachamaa kama Marekani, nchi haipo. Kwa hiyo acha niwasaidie. Maskini huyu alimuita Bwana, naye Bwana akamuokoa na taabu zake zote. Ndio maandiko yaliposema kwenye Zaburi, sio? Maskini huyu alimlilia Bwana, Bwana akamuokoa na taabu zake zote. Mungu ameshafuta nchi hii hataki. Ukisikia hata wanaokufa basi nafikiri wanaokufa ni raia wadogo wadogo. Raia wadogo kumkuta na corona labda kwa sababu shangazi yake msomi alimshauri shauri. Ila wanaokufa sasa ni wale viherehere, wale wenye heshima heshima, wale wenye uzito uzito, wale wenye mamlaka mamlaka, wale wenye vinafasi nafasi, ambao wanajifanya wao wanaelewa sana sayansi, wanaelewa sana maonyo ya wataalamu. Hao ndio wanaokufa. Yaani kuta corona inahangaika na raia wa chini. Huyo raia wa chini unamuuliza, wewe ulimkosea Mungu nini hadi ukaumwa? Kama sio hivyo basi aliambukizwa na msomi mmoja aliyekwenda kuwatembelea kijijini. Lakini kikawaida haiwezekani. Huu ugonjwa unawapenda wote wanaoupa sifa na utukufu. Kwa sababu kama ambavyo Mungu anasema anakaa katikati ya sifa za watu wake, kadhalika corona naye shetani naye huwa ni kazi yake ni kukopi na kupaste. Ukimpa sifa anakaa katikati yako. Wote waliotukuza ka ugonjwa kamekaa katikati yao. Uganda walikuwa katukuza, wakafunga makanisa. Hey, hadi leo hawajafungua. Kamekaa ka corona kanaishi Uganda. Wakati hapo ukivuka upande wa pili tu Kagera tayari ni Tanzania, mpakani. Matanzania yapo tu. Hiyo hewa si ndio hiyo inakwenda huku na kurudi au ni tofauti? Ndio hiyo. Ila ukivuka tu mpaka ukiingia huko. Huku kuna majamaa yanaishi tu, hayana wasiwasi, yanaendelea, yanafanya kazi, hayanawi, hayana sabuni yenyewe, sabuni ya kuchezea itoke wapi? Wote walioitukuza na kuiabudu corona inakaa nyumbani kwao. Ila waliokataa. Siku moja nilimuona waziri mmoja maarufu wa zamani ambaye amefanya kazi sana katika taifa hili, anaitwa Dr. Mark Mwandosya, Professor Mark Mwandosya. Alikuwa ameandika Facebook akasema, ninashangaa nimeumwaje corona. Ninakaa kijijini sehemu inaitwa Rupakisio, huko ndani ndani Kyela ndani ndani. Akasema sielewi nimepataje corona, kwa sababu kama ni tahadhari nachukua. Yaani hata ukimwona picha zake mzee Mwandosya, hata akiwa shambani peke yake, shambani peke yake hakuna watu, anatungua zile nani, ile majani ya migomba kuitengenezea migomba, amevaa barakoa. Sijui umenielewa point yangu. Ana ulinzi wa uhakika na tahadhari. Lakini akasema niliumwa mpaka wakanikimbiza kunipeleka Kenya ndio nilikoponea. Nikajua ni yale yale.
Sifa na utukufu apewe Bwana. Bwana unayempa sifa anakaa nyumbani kwako. Hawa ndio walikuwa wanasema inabidi tufike mahali tufuate utaratibu wa wataalamu. Hapo wakati wa JPM hawa ndio walikuwa wanasema hivyo. Sasa corona ikasema, wow, nina mtu kule kijijini mbali, acha nifuate. Nisikilize. Sisi wachungaji leo tungekuwa hatarini sana. Mimi sasa naombea watu na kushika na kugusa. Saa nyingine najisahau kumbe sijanawa na soda nashika tena. Saa nyingine unaweza kukuta nimejisahau kumbe nimerudi nyumbani nimechoka nikalala, chakula kikaletwa au matunda nikachukua chungwa nikala kumbe sijanawa mikono. Lakini kupata sasa mbinde, maana hatufahamiani. Akiniona mzee Kakobe atasema kijana acha kiburi. Sio kiburi, ninamjua niliyemwamini. Ya kwamba anaweza kunilinda na chochote ambacho mimi sina uwezo nacho. Hivi unaweza ukajilinda na kitu ambacho hakionekani? Yaani kwa mfano kama kuna corona hapa labda imejizungusha hapa, iko eneo hili, alafu unapita, utaiona. Wala ingekuwa inaonekana, unaweza ukajilinda na nyoka, simba, chatu, kwa sababu unajua kabisa nikimuona pale nitageuza njia. Sasa jamani, ugonjwa hauonekani, kitu hakionekani, hivi unaweza ukakishinda wewe? Kila ambacho haukioni unahitaji msaada wa asiyeonekana. Ukishinda kisichoonekana unahitaji msaada wa asiyeonekana. Anaitwa nani? Yesu. Anaitwa nani? Jehova. Anaitwa nani? Mungu aliye hai, aliyeumba virusi, anayeweza kuvicontrol. Ukimfuta Mungu, mbona wasioonekana watatawala tu. Lazima watawala. Haya, turudi huku. Mimi unajua nashindwa kujizuia kuzungumzia hili tatizo kwa sababu kuna namna watu wamejaribu kwa programu watu vichwa waamini kwenye hili tatizo, utafikiri labda ni Salamu Maria. Yaani kama mtu anavyoamini Salamu Maria umejaa neema. Sasa Baba COVID tunakuelewa, tunakutambua, tunakufahamu. Yaani ni kama sala mpya imezuka kwenye nchi. Mtu mmoja nikamsikia ni askofu wa dhehebu fulani. Akasema msiwasikie waropokaji akina Gwajima, corona ipo inaua. Sema usijali. Sasa huko huyo unamuita mropokaji, yeye aziki, hayafi mashirika yake. Alafu wewe unamuita mwenzako unaongelea msibani. Sasa nani kati yenu ni anapaswa kuitwa mjinga hapa? Ni wewe. Maana yule mjinga ujinga wake unafanya kazi, yanarundikana kila Jumapili maelfu na hayaumi. Alafu ninyi mnaweka kitu kimoja hapa, kingine hapa. Mnaacha nafasi hapa corona akae katikati. Lakini bado mnaumwa. Mwambie jirani yako, hofu ni hatari kuliko corona. Mwambie tena, hofu ni hatari kuliko ugonjwa wote. Ugonjwa mbaya kuliko wote duniani ni nini? Ni hofu. Kwa sababu hofu ndo mlango wa shetani kuleta mabaya kwenye maisha ya watu. Yaani mlango wa shetani namba moja, ili akuue, ili akuletee ugonjwa, ili akuangamize, anahitaji nini? Ayubu 3:25, kama unaweza soma mwenyewe ujione. Ndio maana Biblia kwa kujua hofu ndo mlango wa kila tatizo, Mungu amesema neno usiogope mara 365. Yaani kila siku kuna usiogope moja. Usiogope, usiogope, kama siku usiogope. Kwa sababu anajua kwenye dunia hii vitisho ni vingi. Lazima watu wawe na usiogope, usiogope, usiogope. Neno usiogope limehesabiwa liko 365. Yaani mwaka mzima kila siku kuna usiogope. Kuna usiogope. Kuna usiogope. Kwa sababu anajua ukiingia tu hofu umekwisha. Wote mnafahamu ya kwamba Petro alikuwa anatembea juu ya nini? Alikuwa anatembea juu ya nini? Swali linalokuja, maji yalikuwa yanaangamiza kabla Petro hajaanza kutembea au yalikuwa yaangamizi? Ukifanya mzao wa kutembea juu ya maji si unazama? Yaani hiyo zinajulikana? Hiyo si ukafanya majaribio hata kwenye ndoo uone, utazama kwenye ndoo. Yaani hata kwenye ndoo achana bahari. Kwa hiyo maana yake sasa ni hii. Hata corona inaweza ikawepo. Siku utakapoitambua na kuipa uzito, ndio siku ambapo itakuzamisha. Muda wote ambao Petro aliachana na corona, akamwangalia Yesu, alitembea juu ya nini? Ya corona. Haya maji ndio corona. Wewe tumia neno corona hapo. Alitembea juu ya corona. Ikiwa kweli wewe ni Yesu, Niruhusu nitoke ndani ya barakoa. Ni ndani ya mtumbwi. Niruhusu nitembee, nitoke ndani ya nini? Ya mtumbwi, ndani ya usalama, ndani ya njia za kisayansi za kujilinda na maji yasikuue. Njia ya kisayansi ya kujilinda na maji ni kukaa kwenye mtumbwi. Kaa kwenye mtumbwi, mtumbwi huwa hauzami, unaweza kuelea juu ya nini? Ya maji. Yaani sasa kama kweli wewe ni Yesu na una mamlaka unayosema niruhusu nitembee bila barakoa, niruhusu niishi bila sanitizer, niruhusu niishi maisha yangu yale ambayo yalikuwepo kabla 2019. Yesu anasema, hilo tu. Njoo. Unaanza sasa. Nasari ya ABC, mchungaji wangu ni imara, ametufundisha kweli kweli. Yani kwa kweli mtu wa imani. Mchungaji wa kanisa la kiroho afariki kwa corona. Hujakaa vizuri. Marafiki zangu kadhaa na wajua wasema wana dalili zote. Unaanza kuzama kwa sababu umetoa macho yako kwa Yesu, umeangalia maji. Ni kweli tangia hapo hata kabla hujaanza kutembea juu yake lazima ujue kwamba maji huwa yanazamisha. Kinachofanya asikuzamishe ni kwa sababu una neno kutoka kwa Yesu. Neno lipi? Sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Si Mungu amesema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Hebu nisomee Ayubu 3:25, alafu nisomee Isaya 41:10, umuone Mungu alivyo mwaminifu. Ayubu 3:25 tusome wale waliofika. Soma mama mchungaji kwa sauti.
Maana jambo hilo nichalo
Kwa maana jambo lile ni charo. Neno kucha ni kuogopa. Kwa maana kumcha Mungu maana yake ni kumuogopa Mungu, ni kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo lile nilichalo, maana yake jambo lile niliogopalo, unipata.
hunipata, nalo linitialo hofu.
Linitialo hofu unijia. Acha nikupe siri. Kuna Masai Wamasai watatu wanaweza kukimbiza simba 10. Wamasai watatu, nimeona clip moja, simba alikuwa ameua mnyama, sijui alikuwa ni nyati yule, wamekaa hapo wanakula. Wamasai watatu wakaja kwa ujasiri, wakaanza kuwasogelea. Watatu tu, simba hapo kama 10 na kitu. Wale simba alichokifanya aka lengo ni nini? Off, off, off. Kwamba wewe hata hii sauti tu unaisikia ilivyo nzito, sehemu nikukamata. Umeelewa? Lakini yale Mamasai yameshajua huo ni mkoa rambuzi, yanaendelea kuja. Nilipoona wamekaribia kama hapa na hapo aliko mama nani hapo ulipokaa. Kama mita 2 nikaona simba wote wameinuka. Wamechaja, nikafikiri wanawarukia. Nikashangaa wamegeuka, wameanza kukimbia. Wanaangalia Wamasai wanavyokata nyama pale. Wamasai wakakata nyama wanazotaka, wakakusanya, alafu wakaondoka, ndio simba anarudi kula kilichobaki. Nikajifunza, wangelisikia wangekuwa nyama. Umeelewa point yangu? Umenielewa vizuri? Mlango mkubwa wa shetani ni hofu. Shetani upasi kumpa mgongo, kwa sababu kwenye silaha za vita dhidi ya shetani au dhidi ya chochote kinachojiinua hapa duniani hakuna silaha ya kulinda mgongo, haipo. Acha nikuonyeshe vizuri. Kuna chapeo ya wokovu ya kuvaa kichwani, helmet of salvation. Kuna dirii ya haki kifuani cha kulinda kifua, bulletproof. Kuna mkanda wa kweli kiunoni. Kuna mabuti ya jeshi, utayari wa injili miguuni. Halafu kuna upanga wa Roho na kuna ngao ya imani ya kujilindia. Sasa umeshika ngao, umeshika upanga. Mkono mmoja upanga, mkono mwingine ngao. Akija unainua imani yako pale, unamzuia. Sasa fanya kosa, fanya hivi. Huku nyuma hakuna ulinzi, usahau. Hakuna silaha ya kulinda mgongo. Ukigeuka umekwisha. Ndio maana wakisema nikisikia mhubiri yote anawaambia watu Yesu anaiweza corona, kamata weka ndani, nitaongelea gerezani. Yesu anaiweza corona na corona ni takataka. Taendelea kusema hivi. Kwa sana nikigeuka tu nakufa na mimi. Yaani sio tu ninawaponza ninyi wote, na mimi pia najiponza. Kwa sababu ana corona anachokiogopa ni akinikuta nimekaa namna hii, nimeshika upanga wangu, njoo nikukate kichwa, sogea ABC nikumalize. Sasa jamani, niko macho tu muda wote, aligeuki tu. Tuna wimbi la kwanza, njoo tukutane, wimbi la pili, karibu nikuone, wimbi la tatu, nipo, mbona unaongelea mbali?
Geuka tu hivi kama mzee Kakobe, washirika wanaanza geuka hivi kama Katunzi, wanaisha. Mimi nikwambie, askofu anachokisema ni uzoefu wake. Mimi namfahamu askofu wake wa Dodoma, alikuwa anaumwa corona na nilishirikishwa nimuombee, alikufa. Askofu wa Full Gospel Dodoma. Sisemi kwa sababu ni vizuri, nasema kwa sababu hizo ni sababu mojawapo zilizomtia hofu baba wa watu. Mtu ambaye alikuwa msaidizi, mtu wa karibu amekufa. Unaanza kwa unaelewa? Mimi nikupe siri, hata angekufa mke wangu na corona, corona si Mungu na corona haijamshinda Yesu. Mke wangu yani Dari akifa tena na yenyewe wala haina shida, bado corona si Mungu Tanzania. Yaani hiyo ndo level niliyofika mimi. Nikazika baba na mama, kwa hiyo bado sio Mungu. Kaniambia nini? Kwa nini? Kwa sababu kwani akifa mke wangu ni tofauti na akifa mtoto wa jirani pale kwa ugonjwa huo. Kilichosababisha sasa kwamba uzito ni kwa sababu nakaa naye sana, lakini naye ni mwanadamu kama yule. Kwa hiyo kama sasa hivi anakufa mmoja labda kwa mwezi hapa kama wawili, si ndio huyo sasa weka kwamba angekuwa ni mke wangu, angekuwa ni dada yangu au mama yangu. Isiwe gumzo sana eti kwa sababu umefiwa wewe sasa ndio litukuze ni jamaa lionekane na maana. Naongea na mtu mda. Haleluya. Yesu apewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Haya ndio mambo ya kuzungumza kwa wazi. Narudia tena, kwenye silaha za kiroho hakuna silaha ya kulinda nini? Ukiwapa mgongo umekwisha. Watu wote wanaosoma maandiko wanafahamu Goliath alipouawa, vile viaskari vilivyokuwa nyuma yake vinamfuata kwa nyuma. Vilivyoona Goliath kafa, viligeuza nini? Vilipogeuza mgongo vyote vilikufa. Daudi ameua maelfu, Sauli ameua elfu na Daudi ameua makumi elfu. Makumi elfu haya alijiongeza kwa sababu ya ujinga wa kugeuza mgongo. Geuza mgongo vitani, hata mtu hahitaji anachukua mshahara na kulenga tu pa chai. Wakati ungekuwa unauona ungeweza hata kukwepa. Sina hela za kusema. Mwambie jirani yako usimpe shetani mgongo. Muangalie usoni. Mpingani huyo mkiwa thabiti katika imani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Maandiko yanasema shetani ni wa kupinga, ni kumpinga ukiwa thabiti katika imani. Majirani wameumwa. Hapa kanyagi. Corona anakanyaga hapa, tulijenga nyumba pamoja. Familia wewe nani aumwa wakati niko hapa? Jana napaswa kuinua sauti yako. Maandiko yanasema simama ujitetee mbele ya milima, na hiyo milima isikie sauti yako. Mika 6:1. Milima yote inaogopa watu wanaoongea, inaogopa watu wanaojenga msimamo na wageuke nyuma. Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, jitose baharini, na asione shaka, huo mlima uwe ni wenyewe utaondoka, iwe ni Mungu atakuja kuleta greda sijui, lakini utafanyaje? Hiyo ni Marko 11 mstari wa 23 na 24. Marko 11 mstari wa 23 na 24. Sasa turudi kwenye Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Waliofika Petro wa kwanza 5:8, 1 2 3, tusome. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu nani? Ibilisi, sio simba. Kwa hiyo shetani ni mbwa FC, mbwa Football Club, ila sema anavaaga sare za Simba. Shetani kama simba, ila sio simba. Shetani kama simba feki. Kwa hiyo hapo ndio neno ambalo lipaswa kuwekwa hapo. Shetani ni simba feki, ila ana madoido kama mjui unaweza kufikiri umekutana na simba. Shetani kama neno kama si, unaweza kusema tui la nazi ni kama maziwa, ila si maziwa. Chokaa inafanana na maziwa, yani ina rangi ya maziwa sawa, lakini sio maziwa, ni chokaa. Kwa hiyo shetani naye kama Mwambie jirani yako, shetani sio simba. Shetani ni kama. Sema ni kama. Rudia kwa sauti mpaka ajisikie vibaya. Maana ninasikiliza sasa hivi ibada. Shetani kama simba, ila sio simba. Kama. Kwa hiyo shetani ni simba wa maboksi. Umenisikia vizuri? Hivi kuna simba kukuta mtu amechonga, wale wenye ubunifu wa kuchonga, anaweza akamchonga simba, yani simba isipokuwa ana pumzi. Umeelewa? Ukiangalia yani unaona kabisa ni simba, simba kweli kweli, tembo, tembo kweli, kumbe ni sanamu la tembo, sanamu la simba. Sasa shetani naye kama simba. Sasa tufanye hivi ili uelewe vizuri. Chukua kambwa kenye mikwara kana bweka bweka, alafu kavike kwenye limwili la simba. Alafu yule anayeona nje anaona kama simba huyo, simba huyo anakuja. Kumbe ndani ni kambwa. Sasa ndivyo shetani alivyo sasa. Baba wa mikwara. Sasa ndipo ukimsikia shetani unafikiri ni dude fulani hivi. Tatizo kubwa la warokole, waliambiwa kuna falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Alafu hizi falme zinashindana. Ni uongo. Kwa hiyo akili iliyokuja kwenye akili za watu wakafikiri kwamba shetani na Mungu ni kama Simba na Yanga zinalingana lingana. Kuna siku Simba anashinda, kuna siku Yanga anashinda. Ni uongo. Yaani wala sio hivyo. Shetani na Mungu. Acha nitoe mfano mdogo. Kuna timu gani pale? Igomero FC. Alafu Mungu labda ni Madrid au Barcelona. Umeelewa eh? Igomero FC hata kama nao ni 11. Haya sasa wanakuja Igomero FC kushindana. Alafu wachezaji wa Madrid hata wangekuwa hajacheza mwaka mzima. Wanakuja kucheza, matokeo si yanajulikana. Sasa ndivyo wewe huko upande ambao matokeo yanafanyaje? Ila wewe ukiwaza unasema nina vita sana. Yaani unajua huku bila maombi ya kushindana huwezi ukaishi. Lazima uwe unaamka saa 6 unafanya vitu, unapiga majeshi. Sasa unapiga majeshi. Unapiga majeshi wapi? Yaani wewe uko timu inayoshinda, timu inayoshinda ina amri. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu aliye hai, nisisikie hata mlio wa panya nje, nisisikie chochote. Nimemaliza ufalme wangu ninaotoka hauruhusu kelele. Neno la Mungu linasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi. Kwa hiyo sitaki kelele, nalala. Ole wenu nisikie usumbufu. Lala, hata usipokazana masaa 3 jasho linatoka. Lile tamko linaeleweka rohoni sana, kwa sababu kumbuka neno hili, mtu ni roho, ingawa anakaa kwenye kasha linaitwa mwili. Kwa hiyo unapozungumza chochote, hata hapa napozungumza siishii hapa, hapa naongelea rohoni. Kwenye ufalme wetu wa nuru wanarukaruka, tumepata mtu. Upande wa pili wanasikitika, hii jamaa inawapa siri. Tuna hali mbaya, yakitoka hapa ya marokole yanatua huko mtaani. Kwa hiyo hili tangazo rasmi linaeleweka rohoni. Kila ukizungumza umezungumzia rohoni. Ndio maana lazima uwe makini na unachokisema, kwa sababu kila unachokisema kiko rohoni. Ukisema unajua sisi bwana wanaume tuna tamaa sana, badala ya kusema Yesu anaweza akambadilisha mwanaume na akamvunja vunja akamgeuza, utakuwa mwanaume mwenye tamaa. Pepo zote za tamaa zinamfuata aliyesema sisi wanaume wajiwezi. Haya, mwanamke mmoja anasema mwanaume huwa sio wa mmoja, ili mradi tu anarudi nyumbani. Mapepo yote anasema mmesikia na huyo mmepewa, chukueni mume wake. Ndio matatizo yanakuanziaga huko. Hili anga ni zito kuanzia wakati hata kama malaika walishafanya jepesi, mapepo yote yanarudi kwa uhalali. Jamani, mmewasikia wenyewe wanasema ni kwa nini mnataka kulifanya liwe jepesi? Naomba mtupishe. Kwa hiyo matatizo mengi mlionayo ni matatizo ambayo mmeyatengeneza wenyewe. Halo? Ehe. Unasema pesa hakuna, hali ya uchumi ni mbaya, vitu tayari umemaliza. Rohoni wanaohusika na uchumi mbaya wanakuja, hali ni mbaya na hali ni mbaya, wote wapo, kwa sababu kila kitu ambacho duniani kina jina, rohoni ni roho. Subiri nitakuonyesha ukweli. Kila kitu chenye jina rohoni ni nini? Kila chenye jina, naomba nisikilize vizuri. Lazaro aliyekuwa amekufa kibinadamu, hata waliomzika walisema sasa hivi ni siku ya 4, anafanyaje? Ananuka. Kwa maana yake Lazaro kama Lazaro ukizungumzia mwilini, ukisema Lazaro njoo, haiwezekani kwa sababu amefanyaje? Ameoza na ananuka.
Kwa hiyo huku mwilini tungesema kuna maiti ya Lazaro iko kaburini, lakini Yesu anaijua kwamba kila chenye jina mwilini ni roho rohoni. Alipofika kwenye kaburi alisema Lazaro njoo, akiwa anamaanisha Lazaro anayefanyaga lile kasha iliyolala pale liwe na maana, rudi kwenye mwili. Kwa hiyo yule Lazaro original rohoni akasema, ingawa nishatoka kwenye tabu za dunia, nishaacha kulipa kodi, basi kwa sababu nimeagizwa na Yesu mwenye mamlaka yote nitafanyaje? Mbingu yenyewe kwanza ni ya kwake. Acha nirudi kwenye mwili. Kwa sababu siwezi kuja kama kivuli wala mzimu, lazima nichukue mwili. Kwa hiyo akarudi kaburini, akavaa mwili wake, akatoka nje anaruka ruka kichura. Kwanza akasema, "He, amesema tu maneno, Lazaro njoo," kaja. Hiyo ndio ulipaswa ujue. Ni kama ambavyo alipokuwa anazungumza na mti. Hiyo ya Lazaro ni Yohana 11. Unaweza kusoma sura yote ya 11 nzima ili uelewe kisa kizima, Yohana 11. Nyingine ni Marko 11 mstari wa 13 hadi wa 24. Marko 11 mstari wa 13 hadi wa 24. Ukisoma hapo utaona Yesu na mti unaitwa mtini, mti unaoitwa mtini, mti jamii ya mtini. Huu mti Yesu alipouangalia kutokea mbali aliona una majani mengi, umemeremeta, umenawiri, umechanua. Sasa kwa matumaini yake akawa anatarajia ya kwamba atapata nini? Matunda. Alipofika akakuta hakuna. Kingine ambacho nitaka pale ni ufunuo unapaswa kushika. Maandiko yanasema Yesu akaujibu. Yesu akaujibu akauambia, kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Swali la msingi, Yesu akaujibu. Yesu alikuwa ujibu huu mti usio na matunda, alikuwa anauzungumzia mti wa rohoni ambao unawakilishwa na hili la nje, ya kwamba wewe si unaelewa kwamba rohoni sio issue ya msimu. Rohoni hakuna msimu, rohoni matunda yapo muda wote. Ndio maana ukisema na iwe nuru inatokea hapo hapo. Rohoni hakuna maandalizi, process ziko duniani. Kusema tusubiri msimu mpaka msimu ni utaratibu wa duniani. Kwa hiyo mimi Yesu mwenye mamlaka yote nimesema nina njaa ya matunda, alafu wewe unanigomea, subiri msimu, subiri, subiri, sio muda wake. Yesu akasema kwa dharau hiyo kuanzia leo. Kwa hiyo alikuwa ongei na huyu, alikuwa anaongea na mti original, kwa sababu Yesu akitaka kitu lazima kipatikane. Alipotaka hela, samaki mmoja alijipendekeza kuja nayo. Alipotaka punda wa kumpanda punda na mwanapunda, alisema tu nenda kijiji kinachofuata. Kwa hiyo hakuna mtu anayepaswa kupinga kauli ya Yesu. Huyu ndo kiburi wa kwanza kumgomea Yesu. Ndio maana Yesu alimwadhibu, kuanzia leo watu wasile matunda kwako. Aliposema hivyo, yule wa rohoni akaanguka akafa. Huyu wa mwilini akabaki kama bado yupo. Wanafunzi wakasema leo mwalimu imegoma, wala mti haujatikisika tena, kwanza ndio umezidi kucheza cheza vizuri. Leo mwalimu imedunda leo. Hai, leo kaferi leo. Hiyo ilikuwa ni gumzo. Unajuaje kwamba ni gumzo? Ni kwa sababu kesho alipopita kuta umekauka, walishangaa. Kwa sababu jana walikesha wanasema, leo katika siku ambazo mwalimu amefeli, leo hakuna kitu. Ndio maana unaweza kumsikia mtu kama Gwajima anasema mimi nikikufuta umefutika. Hata kama bado utakuwa lazima ufutike. Kamuuliza aliyekuwa mkuu wa mkoa sehemu fulani anakotoka. Kama ni utani. Rais alikuwa rafiki yake Pete la Kidole, yani enzizo. Rais wa sasa. Lakini unaona anaita anachagua kina Makamba, si akina nani. Yeye yuko benchi. Alifutwa kwenye siasa. Na sio kwamba hawezi kazi, anajua kazi kuliko wengi walioko. Na ana uthubutu na ana ubunifu. Lakini alifutwa. Labda mpaka arudi tena akayamalize. Asipo samani anarudi. Ukimwona wamemteua ujue alishaongea na aliyemfuta. Asiporudi arudi. Na sijaribu kusema ni nini? Mtu ambaye ana Mungu kweli, kama ana Mungu kweli, akisema jambo hata kama litachukua muda litafanyaje? Acha nikupe mfano mwingine. Naomba mtu mmoja, Pastor Ibrahim, nitafutie verse au mtu yote ambaye ana simu na search. Nitafutie andiko lile ambalo Yoshua alisema wakati wa mji wa Hai, kwenye mji wa Hai, alisema atakayejenga mji huu ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, Na ataukamilisha mji uitwe mji kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Ikapita karibu miaka kama 600 hilo jambo halijatokea. Lakini siku alipokuja mtu kujenga, siku anaweka msingi ili auinue ule mji waliobomoa wao akina Elisha, akina Yoshua. Siku anaweka msingi, mzaliwa wake wa kwanza akafa. Wakajenga, siku ameumaliza, anasema oh, tunashukuru Mungu tumemaliza. Wa mwisho naye akafa, kama alivyosema Yoshua miaka kibao iliyopita. Na mimi naomba sasa niseme sasa kutokea kwenye engo hiyo, yeyote ambaye hataki nchi yetu iende mbele ameshaanguka hata kabla hawatafika uchaguzi mkuu ujao 2025. Nawaambia, narudia tena mbele za Mungu aliye hai, na asilimia kubwa. Jana nimecheka sehemu nikasikia mtu mmoja mwenye akasema 2025 tujiandae kuwa na rais wa namna fulani. Mimi nawaambia sasa kama mwana wa Mungu asipobadilika arambi. Nawaambia na mtayaona akitokea. Nime screenshot kabisa maelezo yake ili yakitokea niweke screenshot. Nafikiri ni issue ya kuwa tu na wewe una mpini tu. Wewe kuna bwana anayeshika viti. Hebu ni kwanza nifanye mfano demo. Kata la masheteria. Ile kwamba wewe umekaa hapa haikufanyi kwamba wewe ni, kuna mtu anaweza akaondoka na kitu kakaa chini. Lazima uwe na adabu. Kwa hiyo mimi narudia tena, asipokuwa mnyenyekevu akaifuata njia inayotakiwa arudi, na huenda hata asifike, na kuhakikishia huenda asifike. Mungu ataleta fitina ndani ya chama chake, watamkataa. Haya maneno nimeyasema kama mtumishi wa Mungu, subiri uone. Si mnaona kama ngome inachezeka sasa, ni kama subiri uone, ili ujue ya kwamba sio kila mchungaji anaishi kwa mafuta ya upako. Anaishi kwa kukanyaga chumvi na maji. Hivi unafikiri mimi napenda haya maisha ya siyapendi, natamani kae tu nyumbani seme ruka 4 2. Lakini Mungu ameniweka kuwa macho yake hapa. Hizi dakika za mwisho Mungu kwenye hii nchi ameniweka mimi ni moja kati ya macho. Wako wengi, lakini na mimi nakaa kwenye zamu yangu vizuri. Ndio maana najua nacheka. Yaani nilikuwa jana nilipoona nikataka ni comment ile Zaburi 2:4 inayosema yeye aketie juu anacheka. Kaona nitawachanganya tu watu. Acha tu kwanza ipite ili, ila ninyi nimewaambia na hii rekodi itakuwepo. Si akitokea nitakuja kuleta hii clip. Mmenisikia nilivyosema? Kuna miaka 4 ni mingi hapo. Miaka 4 ni mingi. 2021, 2025 ni mbali. Mimi sielewi wanadamu wanapata wapi ujasiri wa kuongea kama wanavyojisikia kuongea. Maandiko yako wazi. Siku moja aliyoazimia mfalme Herode akasimama akahutubia watu. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Akahutubia wananchi wenye kiherehere wanaojipendekeza na viongozi wote ambao wanamhujumu, wakasema, oh, sio yeye, ni sauti ya Mungu. Maandiko yanasema Bwana akakasirika kwa sababu hakumpa Bwana utukufu. Bwana akamtuma malaika akamzimisha. Kama anataka kupata hiyo neema ya kwenda kule, anapaswa kubadilisha vitu vingi anavyofanya sasa hivi. Asipobadilika, leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2021. Tuone hii miaka miwili mbele litatokea jambo ambalo masikio yakisikia yatawasha. Siku za mwisho ni siku za matukio ambayo hayajazoeleka kama ulikuwa hujui. Sasa hatukuzoea kuzika rais madarakani sisi. Imetokea haijatokea? Bwana hashindi kufanya chochote kingine. Moja kati ya nchi ambazo Mungu anaziangalia kwa jicho la umakini ni Tanzania. Tanzania ni mahali ambako uamsho mkubwa, majitu ya siku za mwisho yatatoka. Mungu anaiangalia Tanzania kwa jicho la ajabu sana. Wahubiri wakubwa watatokea Tanzania. Manabii wakubwa kama alivyokuwa TB Joshua watatokea hapa. Bwana, Kama unasikia Yonggi Cho, kuna akina Yonggi Cho, wengine wanaweza kuwa wengine wako hapa labda. Sasa hakuna mtu ambaye atajaribu kukaa kwenye nafasi ya uongozi ambaye hana heshima kwa kanisa atakaye survive. Nikisema kanisa siongelei dhehebu kubwa. Unasema kwa sababu watu wa dhehebu kubwa wananielewa, basi niko na kanisa. Wewe uko na dhehebu moja kubwa. Kanisa ni pamoja na wale ambao wanapinga chanjo. Ni pamoja na hao wanaosema Mungu ni mkubwa kuliko corona. Ukithubutu kugusa huo upande au ukalazimishwa ukavuka mpaka. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9. Nitaishi kuyaona niliyoyaongea. Na wote hapa mtasema yule jamaa kuwa ni nabii kumbe. Sasa usijali, subiri uone. Mtanipima kwa maneno haya. Akinyenyekea kwa Bwana, Bwana atamkweza. Akiendelea na maneno hivi vilivyoanza vidogo vidogo. Subiri. Miaka 4 kabla alafu nazungumza mimi. Muda ni mwingi huu. Sio watu wanapata hapo ujasiri. Huu muda ni mwingi mno. Wakati mwaka unaanza, ukisikia labda hotuba Januari hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli anahutubia taifa, anaelezea mapato ya Januari. Ukisikiliza hotuba yake unaona kama mwezi wa 9 anaweza akawa hayupo. Naomba niulize swali rahisi. Unaona kama hatakuwepo hivi? Aingia akilini wakikwambia mwezi wa 3 hatakuwepo, unasema wewe acheni uchawi wenu na uchuro. Lakini kwa Mungu muda ni mwingi ule. Ogopa kuongelea 2025 ukiwa 2021. Maandiko yanakataza kiburi kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba ni na ninyi ambao mnasema kesho nitakwenda mji huu na kufanya hiki na hiki na hiki, kesho, sio miaka minne ijayo, kesho. Badala ya kusema Mungu akipenda kesho nitaingia sehemu fulani nitafanya. Mungu akifanyaje? Rudia tena, Mungu akipenda. Asipopenda. 2021 tukifanya vizuri tujiandae kuweka rais wa namna hii. Oh, well, sawa. Mungu akipenda. Hiyo sauti. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu hapendi ni kunyang'anywa nafasi yake ambayo alikuwa nayo tayari. Moja kati ya nafasi kubwa alikuwa nayo, hii nchi ilifika mahali kila mtu hata mpagani anaheshimu Mungu na nguvu zake. Tuliporudi sasa ni nyuma sana ambako Mungu na nguvu zake ni hadithi. Marokole majinga. Haya mama mtu ya kanisani yanaongea mavitu ambayo hayaeleweki. Yaani tunaonekana sisi kama marofa mafara hivi kwa sababu tunazungumza kuhusu uwezo wa Mungu. Mungu anaangalia. Mungu hajafa. Mungu hajazidiwa. Mungu hajashindwa. Mungu ni mvumilivu tu. Uvumilivu wako ukifika mwisho. Narudia tena tarehe kwa mara ya tatu. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2021. Kama ikiendelea hivi, miaka miwili ni mingi rafiki zangu. Tarehe 19, 16 mwezi wa 9 2023 haifiki. Sasa nimesema kama mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ninavyomjua Mungu. Acha nikupe siri. Wakati Magufuli anachukua fomu kuwa mgombea wa CCM, hakuna mtu aliyekuwa anatarajia atakuja kuwa nani? Rais. Naomba nisikilize, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna aliyempa nafasi. Ukiangalia kwanza aliyokuwa anashindana nao, makamu wa rais kibao, aliyekuwa makamu wa rais, mawaziri wakuu kibao, yeye ni waziri wa kawaida. Lakini mnakumbuka ya kwamba hadi dakika ya mwisho kuna kituko kilitokea kwenye kamati kuu ya CCM. Walipofika ile tano bora, wajumbe ambao ndo wanaoamua nani apite asipite walikuwa wanaimba neno hili, tuna imani na Lowassa, hoya hoya. Yaani wote, sema wote. Hiyo ilitosha kuwafanya wale waliokuwa wamemkata waahirishe, kwa sababu ndio kipenzi cha waliobaki. Lakini cha ajabu hawakuahirisha. Na hawa watu sijui nini kiliwaingia wakatulia baada ya kumwaga mboga. Mungu, sema Mungu. Wakabaki watu wachache. Akabaki pale sijui nani, alibaki Magufuli, akabaki nani? Nafikiri Membe. Ilikuwa sio Membe. Ilikuwa nani mwingine alibaki? Alibaki kama Wanaume wawili na mama watatu. Makinda, mama mmoja wa Zanzibar. No, sio Makinda, Migiro. Mama mmoja wa Zanzibar hivi. Nani tena kwenye top 5? Sinakumbuka? Sasa walipokuja wakaangalia upepo unaoendelea kule nje na huku, akasema ambaye kidogo anaonekana anaweza akatusaidia kwenye wimbi hili, tumpe tu huyu. Ndio ambaye ana unafuu. Wakampa. Jina lilipotoka watu wengi walikuwa wanasema CCM imekwisha. Lakini kwa mimi ambaye najua Biblia, najua kanuni ya Biblia. Biblia inasema aliye mwaminifu katika madogo huwa mwaminifu katika makubwa. Niliandika Facebook, mimi nilipoteza marafiki wengi kwa sababu ya kusema hivi, ndiyo sielewi CCM na ujinga wake, lakini namuelewa Magufuli kama Magufuli. Na kwa sababu hiyo mimi nitapigia kura Magufuli. We baki na Yesu huko, hubiri wokovu, achana siasa. Ila wao wanataka waongelee siasa. Mimi nikasema nitamchagua Magufuli kwa sababu ya yale aliyokwisha yafanya. Wakasema wewe hakuna, ana kasoro. Basi ukikompea kasoro zake na za yeyote mwingine, bora yeye. Nikasema nabaki naye. Hapo hajafanya chochote cha maana cha kuonyesha kwamba anaweza akaongoza. Si unaelewa? Akamwisho akawa. Iwe ni kwa njia yoyote, lakini akawa. Hakuna anayeweza kuwa bila Mungu. Akawa. Alipokuwa watu wakawa wanasema tunampa mwezi, Bwana atashughulika. Si mnaelewa? Hata wale waombaji walikuwa wanasema ni swala la muda tu atakaa. Akakaa, mwaka ukaisha, pili ukaisha, mitano ikaisha. Wale waliokuwa wanamchukia kadri alivyokuwa anaendelea kufanya vizuri wakawa wanageuka kuwa tunajisahisha, kumbe ni chuma. Kumbe yuko vizuri. Wanaendelea kumpenda na kuongezeka kwake. Si mnaelewa ninachosema? Mimi sikuona kitu alichofanya ndo nikaamini. Nilitumia kanuni ya Biblia kujua ya kwamba huyu atafanya vizuri. Kadhalika kwenye hii prophecy leo tarehe 16 mwezi wa 9 ninazungumza maneno haya sio kwa sababu Bwana ameniambia chochote. Mimi kama mtu wa neno ninayejua nguvu ya neno, ninafahamu mwenye kiburi hushushwa. Bwana wapinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo naongea haya maneno yatatokea endapo kiburi kitabaki, ili Mungu abaki kuwa Mungu na wanadamu wote wawe waongo. Na hili ndilo neno la Bwana. Inua mikono yako nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ya sema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu peke yako mbinguni. Asante kwa sababu hakuna neno lolote ambalo linatoka kwenye kinywa cha mtumishi wako wa kweli ambalo hataishi kuliona. Samueli wa kwanza 3:19-20 nasema, naye Samueli akakuwa, Bwana akawa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake hata moja lianguke chini. Lakini neno lako pia linasema, ni nani asemaye neno likawa ikiwa Bwana hakuliagiza? Bwana, wewe ni Mungu wa neno lako. Kwa hiyo kutokea kwa neno lako nimesema haya. Sasa ninakuruhusu ufanye unachojisikia kufanya kwa utukufu wa jina lako. Na kufungulia mlango wako mkubwa juu ya taifa hili. Nenda kokote, fanya chochote ili wanadamu wapate kujua ya kwamba nchi hii si ya mwanasiasa, nchi hii si ya mwenye mamlaka wala mtawala, nchi hii ni nchi ya Mungu. Asante Bwana kwa sababu utafanya jambo ambalo masikio yakisikia yatawasha, yatawasha. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako milele. Amen. Mungu awabariki mwendako. Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mungu awainue katika kila mtakachofanya. Mungu awape kustawi. Mungu awape kwenda mbele. Mungu awape kuiona Tanzania mpya. Mungu awape kuona nchi bora inayokuja katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Asante sana. Karibu basi.